Tume ya huduma kwa mahakama JSC imeamua kutoanika hadharani malumbano yao na msajili mkuu wa mahakama Bi Gladys Shollei. JSC sasa imeanzisha mazungumzo na Shollei kwa ajili ya kutatua tofauti zao nje ya mahakama. Wakili wa JSC Paul Muite amesema wanahitaji siku mbili kuafikiana na Shollei ambaye alipata agizo la mahakama kuzuia tume hiyo kuanzisha uchunguzi dhidi yake. Lakini je, JSC inalindwa kisheria kuchukua hatua kama hii au ni mbinu ya kukinga idara ya mahakama kuumbuliwa hadharani? Mohamed Mahoud na taarifa hiyo.
Msajili mkuu wa mahakama Gladys Shollei alifika mahakamani kuzuia tume ya JSC kumchukulia hatua zozote za kisheria, uamuzi ambao hii leo JSC imekubali kufanya mazungumzo nje ya mahakama na Shollei kuhakikisha kuwa wanakubaliana kabla ya mambo kwenda nyongo. Kupitia mawakili wake, tume ya JSC itafanya hivyo kabla ya siku ya Ijumaa ili kutoa uamuzi kati yao na Shollei.
Kikatiba na kisheria ya mahakama, watu wamekubaliwa kwamba wakitaka kusikizana nje ya mahakama wanaweza sikizana.
Kulingana na Mutua, makubaliano kati ya JSC na Shollei kuacha kuanika mambo yao hadharani au kotini yanachangiwa na mitazamo miwili. Kwanza, huenda ikamkubalia Gladys Shollei kurejea afisini ilhali uchunguzi unaendelea. Au pili, Shollei huenda akachagua kujiuzulu kama msajili mkuu wa mahakama kuambatana na madai yaliyotolewa kumwondoa afisini.
You only settle a matter out of court when there is something you are fearing, when you don't want everything to be exposed, when you don't want the dirty linen to be exposed.
Ule uamuzi wa JSC kususia agizo la kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya sheria siku ya Alhamisi iliungwa mkono na wanasheria.
Bunge haina nguvu ambayo inaweza tumia ya kuja kuchukua uamuzi ambao umetolewa na Judicial Service Commission na kusema kwamba tunataka kuchunguza tuone kama ulikuwa ni uamuzi mzuri na kama si mzuri tutupilie mbali.
Gladys Shollei alisema kuwa kumwondoa afisini ni kinyume cha sheria, hasa ikizingatiwa ushawishi wa wanachama watatu wa tume ya JSC. Wakili wake pia aliongezea kuwa hatua ya JSC ni ukiukaji wa maadili ya mahakama na utumizi mbaya wa madaraka. Malumbano kati ya msajili mkuu wa mahakama Gladys Shollei na tume ya huduma kwa mahakama imepaka tope idara hiyo, lakini makubaliano ya nje ya koti huenda yakasaidia kulinda jina la mahakama. Mohamed Mahoud, KTN Leo, Nairobi.